Na hii msanii wa leo ni makabila yenye mademu wakali, yani watoto wazuri, watotos. Yes, makabila yenye wanawake wazuri. Tutaanza na kabila la kwanza ambalo ni kabila la Wamburu au mademu wa Kiarusha. Watoto wa Kimburu, nyie kama hujawahi tembelea huko Mererani, basi nikwambie tu watoto wazuri hawa, hata ukiwa mbali rangi wanayo na sura. Sasa asilimia kubwa wengi ni wazuri, asikwambie mtu, ila mwili hawajabarikiwa. Hilo ndo tatizo. Shepu wala mzigo hawajaubeba, na wengi ni wembamba, wazuri lakini ni wembamba. Kabila la pili ni Wachaga. Yelewi katika mademu vyombo, na unaweza sema mademu si ndio hao bwana, utasema ni oe wakina Dorin, Norin, Manka, Irene, Molin, we ni weupe hao wewe, na warembo pia, uzuri unachangia. Ando Mungu ukawapa sura, ila linapokuja swala la shepu bro, katafute kabila lingine hapa, waachie wanaopenda mamisi na vile videmu vipotabo. Ila sasa hivi kama dunia imebadilika hivi sawa kabisa. Kabila la tatu Wanyakyusa, shepu, makalio na miguu ya bia. Mashallah, wamebarikiwa. Watoto wa Kinyakyusa sio wa kuchezea, misambwanda wameibeba kweli, utazani walipoumbwa udongo wote wakajaziwa wao. Sema kwenye mapenzi kitandani sio wataalamu, utafurahi kuchezea mzigo, ila sio ule uroda wenyewe. Ni Wahaya shepu nao mashallah, Mungu aliwatazama, ila uzuri wa sura sio wingi, ni umoja. Tukiongelea urembo wa nyuma, yani wowowo na kale kashepu namba 8, hata kama ni mwembamba lazima tu hivyo vitu vitachomoza tu, kwa sababu ni asili yao, mademu wa Kihaya. Kabila la mwisho kwa siku ya leo, kwa wale makabila ambayo tumeyaeleza, tumekunyakulia kudodosolea, ni Warangi. Asili yao wengi ni ya Kiarabu, ila ni Watanzania asili kabisa wa Kibantu. Ukiachana na hawa Waarabu wa kuhamia ambao unaweza kukuta Kariakoo au Posta wamejazana, wale wanakuwa wengi wametokea nchi za Kiarabuni kabisa, ila hawa watoto wa Kirangi ukitazama nywele zao zilivyo laini, rangi zao za ngozi zilivyo nyeupe na kaunyololo, ni wazuri kweli, utasema Waarabu. Japo ukitazama historia yao mpaka wakawa na Uarabu ni kuwa mchanganyo wa Waarabu kipindi cha ukoloni na Wabantu. You get me?